Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yana kauli mbiu isemayo tukutane shuleni tujenge kesho iliyo bora, ikiwa na lengo kubwa la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuwarudisha wanafunzi walioacha shule waendelee na masomo. Lakini pili, kuendelea kudhibiti utoro na kuongeza mahudhurio ya wanafunzi shuleni, kuibua vipaji na kujenga udugu na mshikamano. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yamekuwa na umuhimu mkubwa sana, kwani yamesaidia katika kuendesha mijadala katika maeneo mbalimbali, kwa mfano masuala ya dawa za kulevya, afya, biashara na utawala wa sheria. Hivyo michezo ni afya, ajira na ni nyenzo ya utambuzi na uibuaji wa vipaji mbalimbali kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla.
Tamasha hili lililoandaliwa la michezo kwa wanafunzi wa sekondari ni kielelezo kimojawapo cha namna ambavyo unatamani kuiona Geita ikiwa inang'ara katika nyanja zote. Jumuiko hili limepata jumbe mbalimbali kama taarifa ilivyosema, na kwa vyote vile kila mwanafunzi aliyejumuika hapa na mwalimu aliyefika hapa na mzazi aliyekuwa anafika kwenye haya mashindano akiondoka na ujumbe wa kumhamasisha mtoto mwenye tabia ya utoro, watarudi shuleni na sisi tutakuwa tumetokomeza kabisa tabia ya utoro mashuleni. Nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa GGML kwa namna ambavyo walikubali kutushika mkono, tukatembea pamoja na hatimaye ujumbe huu ukafika kwa wanafunzi wengi namna hii, lakini kwa jumuiya kubwa namna hii ambayo bila shaka itazaa matunda, kwa sababu ninaamini ujumbe huu unaenda kufikishwa kwa watu wengine zaidi, wakiwemo wazazi, walezi pamoja na walimu ambao wako mashuleni wakiwafundisha.
Mashindano haya yamekuwa zaidi ya michezo pekee. Yamekuwa ni jukwaa la kuleta umoja, kujifunza na kutoa ujumbe muhimu kuhusu changamoto inayotukumba wote, yaani kuongezeka kwa udondoshaji wa wanafunzi kutoka shule za sekondari katika jamii zetu. Kila kijana anayekatisha masomo ni ndoto iliyovunjika na ni hasara kwa mustakabali wa Geita, mustakabali wa jamii yetu na taifa la Tanzania kwa ujumla wake. Hii ndio sababu sisi mgodi wa dhahabu wa Geita tuliona ni muhimu kushirikiana na uongozi wa halmashauri na jamii katika kuandaa mashindano haya. Tunaamini kuwa michezo ikiwa katika mazingira bora ina uwezo wa kuhamasisha, kuelimisha na hata kubadilisha maisha. Inaweza kuvutia vijana kurejea shuleni, kuwafundisha mshikamano na nidhamu na kuwajengea imani kuwa kila kitu kinawezekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, GGM hatujajikita tu katika uchimbaji wa dhahabu. Tunajitolea pia katika kujenga mustakabali wa mkoa wetu wa Geita, na tunaamini kuwa rasilimali yetu ya thamani zaidi haipo ardhini, ipo ndani ya vijana wetu.
Mbili, nitumie fursa hii kuwapongeza sana halmashauri ya manispaa ya Geita wakiongozwa na mkurugenzi wetu wa manispaa mzee wangu Yefred Mienzi pamoja na mkuu wa idara ya elimu sekondari na CMT kwa ujumla kwa ubunifu huu mkubwa wa kuhamasisha watoto wetu kurudi shuleni kupitia sekta ya michezo. Hongereni sana kwa ubunifu mkubwa ambao mmeuonyesha ndani ya manispaa yetu ya Geita. Lakini niwashukuru sana na kuwapongeza wafadhili wa programu hii maalum, programu ya michezo kwa vijana wenzetu wawekezaji ndani ya halmashauri ya manispaa ya Geita, mgodi wetu wa dhahabu wa GGML kupitia kwa HR manager mzee wangu Charles Masubi, tunawashukuru sana kwa kushirikiana nasi, kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Geita kwenye jambo hili kubwa na adhimu. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa, kuhitimisha mashindano haya makubwa ambayo yalikuwa na malengo moja, kuibua vipaji vya michezo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Geita, lakini mbili, ni programu maalum ya kusaidiana kwa pamoja kama wadau wa sekta ya elimu kuwarudisha wanafunzi ambao wamejiondoa katika mfumo wa elimu ndani ya halmashauri ya manispaa yetu ya Geita.